Uhali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya, na kama ndivyo jina la Bwana liendelee kuhimidiwa, na kama sivyo basi tunakutakia heri na kukuombea dua kwa Mungu wetu ili uweze kuwa salama. Ndugu yangu mpendwa, naendelea kukukaribisha katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na kama ujuavyo bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Lakini kama ilivyo kawaida, ni vema tukaungana ili tuweze kupata sala kwa pamoja, ili Mungu aweze kukubariki wewe, lakini pia aweze kubariki kipindi hiki. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, utupaye uzima. Tunakushukuru kwa baraka zote unazotujalia za kimwili na zaidi sana baraka za kiroho. Lakini sambamba na hayo, tunakusihi utuwie radhi pale ambako tumekwenda kinyume na mapenzi yako, na tunakuomba utubariki pale ambako tuko sawa sawa. Wakati huu tunapokwenda kuanza kipindi chetu, tunakualika uwe pamoja nasi ili kupitia maneno yako matakatifu ukapate kutuhekimisha, na katika hayo tukaendelee kuishi na kuyafuata. Naomba umbariki kila mmoja wetu, ye mwenye matatizo tunakusihi wewe ukapate kuwa suluhu kwake, lakini yeye aliye na afya tunakusihi ukaendelee kudumisha afya hiyo. Tunaombea amani ya nchi, tunaombea amani ya dunia vile vile. Bwana na Mwokozi wetu, tusaidie kufanya kulingana na mapenzi yako. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ninakusihi sasa uweze kuandaa daftari lako, kalamu na Biblia ili uweze kupata nukuu katika kile tunachokwenda kujifunza katika siku ya leo. Leo tunaingia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mpaka sura ya 14. Sehemu hii kwa ujumla wake inahusu karama za Roho. Na leo kimsingi tunaanza na utangulizi, kisha katika vipindi vijavyo tutaingia kwa ndani ili kuweza kutafakuri kwa kina. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mpaka sura ya 14 ndiyo sehemu ndefu zaidi katika Biblia inayozungumza kuhusu karama za Roho. Sura ya 12 inazungumza dhana au dhima ya karama za Roho. Na sura ya 13 inajikita kuzungumza ukomo wa karama za Roho, na sura ya 14 imejikita kuweza kuangalia matumizi ya karama hizo. Kabla ya kuzama katika sura hizi, kwanza napenda tuweze kufahamu mambo matatu kuhusu karama. Jambo la kwanza ambalo ningependa tujadili ni maana ya karama, na jambo la pili ni namna karama zilivyopatikana, na jambo la tatu ni sababu za uwepo wa karama. Sasa tuanze na jambo la kwanza ambalo ni maana ya karama. Neno hili karama linaweza kutafsiriwa kama kipawa au kipaji wakati fulani. Katika hali ya kawaida, neno hili hutafsiriwa kama uwezo wa kufanya jambo fulani ambao mtu anazaliwa nao, na wakati mwingine huweza kuitwa zawadi itokayo kwa Mungu. Katika Biblia, neno ambalo mara nyingi hutumika kuhusu karama linaitwa karisma au karisma kwa Kiyunani, ambalo neno hilo linamaanisha kipawa cha neema au neema inayopatikana bila ya kutendea kazi. Huu ni uwezo maalum aliokuwa nao mtu wa kutenda jambo fulani kwa muujiza. Muujiza maana yake ni kitendo kinachofanyika nje ya nguvu ya asili zinazofahamika na wanadamu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza pekee, neno karama linapatikana mara 10 katika sura na aya zifuatazo. Sura ya kwanza aya ya 7, sura ya 7 mstari wa 7, sura ya 12 mstari wa kwanza, mstari wa 4, mstari wa 9 na mstari wa 28, mstari wa 30 mpaka ule wa 31. Kisha katika sura ya 14 mstari wa kwanza na ule wa 12. Ukihesabu sehemu hizo zote Utagundua kuwa ni mara 10. Katika Agano Jipya kwa ujumla wake neno hili linapatikana mara 17. Katika Agano la Kale hakuna neno hilo moja kwa moja kwa maana ya karama za Roho, isipokuwa dhana yake imeenea sana katika Agano la Kale. Mfano wa dhana hii tunaupata katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Katika sehemu hiyo tunasoma kwamba Mungu anawajaza watu wake roho yake ili waweze kufanya kazi ya kutengeneza hema ya kukutania na vifaa vyote vya ibada kwa viwango vilivyohitajika na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo, kwa kuzingatia idadi ya neno karama au dhana yake katika Biblia, bila shaka mtu anaweza kutambua ya kuwa jambo hilo lilikuwa na umuhimu mkubwa kiasi gani. Baada ya kuangalia jambo hilo, sasa tugeukie katika namna karama zilivyopatikana. Namna karama zilivyopatikana. Katika Agano la Kale, tofauti na Musa, karama zilitoka kwa Mungu na kumwendea mhusika kwa njia ya nabii. Nabii, kuhani, wakati mwingine hata mfalme, hawa walirasimishwa kwa kutiwa mafuta kichwani. Lakini katika Agano Jipya, Wakristo walipata karama kwa kuwekewa kichwani mikono ya mitume, na pasipo mitume hakuna mtu aliyeweza kupata karama hizi. Tafadhali kwa muda wako rejea Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 20 na Warumi sura ya kwanza mstari wa 12, mstari wa 11 kumradhi, na Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 12 mpaka wa 13. Narudia. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 20, Warumi sura ya kwanza mstari wa 11 na Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 12 mpaka mstari wa 13. Hata hivyo, ingawa mtu angeweza kupata karama kwa kuwekewa mikono ya mitume, lakini huyo kamwe hasingeweza kuweka mikono yake juu ya wengine ili waweze kupata karama. Hii ndiyo sababu mmoja wa waongofu wapya katika kanisa la Samaria alitaka kununua uwezo huu kutoka kwa mitume. Rejea kwa muda wako Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 19. Kwa hiyo wale waliowekewa mikono na mitume wao hawakuwa na uwezo wa kuwawekea mikono watu wengine ili waweze kupata karama hizi. Uwezo huu ulikuwa ndani ya mitume peke yao na si tofauti na hapo. Na ukisoma katika Matendo ya Mitume hiyo sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 19 au juu kidogo kabla ya mstari wa 18, utaona kisa cha Filipo akifanya miujiza, hata mtu mmoja akaokoka katika kipindi hicho. Na yeye alipoona mitume wamekuja wanaweka mikono juu ya watu wanapokea Roho Mtakatifu kwa maana ya vipawa hivi, yeye akatamani pia apate uwezo huo ili akiweka mikono yake juu ya watu wengine waweze kupata karama hizo. Huenda alikuwa na nia ya kujiingizia kipato zaidi, hatujui kwa yakini jambo hilo, lakini uwezo huu ulikuwa ni kwa mitume peke yake na si kwa watu wengine. Hii ilikuwa ni karama maalum ambayo walikuwa nayo mitume wa Yesu peke yake, ambayo ilijulikana kama ishara za mtume. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 12, Paulo anazungumza waziwazi pale akisema ishara za mtume zilitendeka waziwazi miongoni mwa kanisa hili. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara hizi za kuweka mikono yao juu ya watu wengine kisha wakapata karama hizi, uwezo ambao au ishara ambayo haikupatikana kwa mtu mwingine awaye yote isipokuwa mitume. Ingawa watu walipata karama kwa kuwekewa mikono na mitume, lakini mitume hawakuwa na uwezo wa kuamua ni aina gani ya karama muhusika aweze kupokea. Uamuzi huo ulikuwa chini ya Roho Mtakatifu peke yake.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 11 unatuonesha kuhusu hilo. Baada ya kuelewa jambo hilo, hebu sasa tugeukie katika sehemu ya tatu na ya mwisho katika kipengele hiki cha utangulizi, na chenyewe ni kuhusu sababu za uwepo wa karama hizi. Kwa mujibu wa Biblia, si kila mtu wa Mungu alipewa karama. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 29 na ule wa 30 zinatutanabaisha kuhusu hilo. Karama hata hivyo hazikutolewa kiholela. Kulikuwa na sababu maalum kwa kila karama. Zifuatazo ndizo sababu za utoaji wa karama hizo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhusu ujuzi uliohitajika kwa dharura. Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 11 na kutoka hiyo hiyo sura ya 35 mstari wa 30 mpaka mstari wa 35 zinatuonesha pale kuna baadhi ya watu waliopewa karama za ujuzi ili waweze kutumika katika majukumu ambayo Mungu alihitaji wafanye. Sasa kazi zile hawakuwa na ujuzi nazo hapo awali, au hawakuwa na ujuzi uliotakikana kulingana na viwango Mungu alivyovihitaji. Kwa hiyo nini kingefanyika? Hakukuwa na muda wa kuweza kwenda shule na kujifunza ujuzi ule. Kwa hiyo walihitaji muujiza ili waweze kupata ujuzi na hatimaye waweze kutenda kazi. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo la dharura. Lakini jambo la pili ni kuhusu ufunuo, au unaweza kusema upokeaji na uwasilishaji wa ujumbe wa Mungu. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na ule wa pili, na Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 10. Aya hizi zote, sehemu hizi zote zinatuonesha kuwa Mungu alipotaka kuzungumza na watu aliwatumia manabii kwa ufunuo maalum, aliwatumia wao, kisha wao wakaweza kuwasilisha ujumbe ule kwa Mungu. Sasa hakukuwa na njia nyingine ambayo Mungu angeitumia kuweza kuwasiliana na watu wake, tofauti na leo kulingana na Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, anazungumza akisema, hasa katika mstari wa pili anasema, mwisho wa siku hizi Mungu amezungumza nasi kupitia mwanawe, tofauti na njia ya awali, na maneno yote ya Kristo tayari tunayo katika utaratibu wa kimaandishi. Kwa hiyo leo hii Mungu anazungumza nasi kwa kupitia maandiko yake, tofauti na wakati ule ambako maandiko ama ujumbe kamili wa Mungu haukuwa umetimia. Kwa hiyo ilimlazimu aweze kutumia manabii kuweza kufikisha ujumbe wake. Jambo la tatu ni kuthibitisha ujumbe wa neno la Mungu. Kuthibitisha maana yake nini? Kuwathibitishia watu ya kwamba kweli ujumbe huu unaotolewa na nabii huyu ama mtume huyu ama mtu huyu wa Mungu ni kweli ujumbe huu unatokana na Mungu. Hili ndio lilikuwa kusudi la karama hizi za Roho. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaona kisa cha Musa pale akizungumza na Mungu katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto bila ya kuteketea, na Musa anamwambia Mungu kwamba watu hawa wanaweza wasiniamini, hawataniamini. Mungu anampa ishara kama uthibitisho ya kwamba anachokisema Musa ni cha kweli. Marko sura ya 16 mstari wa 17 mpaka wa 20, Yesu alizungumza na wanafunzi wake pale na akawaambia ya kwamba mtu atakayeamini ishara hizi zitafuatana na mtu huyo. Kisha akataja ishara zile ikiwa ni kutoa pepo, kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya na ishara nyingine zilizoorodheshwa pale. Na katika aya ya 20 anasema ishara zile zikawa zinafuatana na wanafunzi wale aliokuwa nao wakati ule, na bila shaka hata na Wakristo wengine ambao baadaye walikuja kujaliwa kupata karama hizo. Kwa hiyo ilikuwa ni uthibitisho ya kuwa ujumbe wanaosema ni ujumbe wa kweli. Yohana sura ya 20 mstari wa 30 mpaka mstari wa 31, Yohana anazungumza kwa habari ya Kristo akisema kwamba ziko ishara nyingi ambazo Kristo alizifanya ambazo hazikuandikwa katika kitabu cha Yohana. Lakini anasema zile zilizoandikwa ziliandikwa kwa makusudi ili mtu anapotazama ishara zile aweze kutambua ya kuwa Kristo Yesu ndiye Kristo au ndiye mwana wa Mungu, na kwa imani hiyo aweze kupata uzima wa milele. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya karama. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema mwandishi wa kitabu kile kuwa ishara zilitendeka bayana kwa kusudi la kuwafanya watu waweze kuamini ya kuwa ujumbe ule ulikuwa unatokana na Mungu, ulikuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwa ujumla wake hizo zilikuwa ndizo sababu za karama hizo. Kwa hiyo mtu anapofanya uchunguzi mpana kuhusu miujiza katika Biblia atagundua kuwa miujiza haikufanyika kila wakati, bali kila mara ilipofanyika kulikuwa na sababu maalum. Kwa mfano, uumbaji ulifanyika kwa muujiza, haikuwa namna ya kawaida. Mara baada ya uumbaji kukamilika, Mungu aliacha kila kitu kijiendeshe kwa sheria za asili ambazo aliziumba yeye mwenyewe. Sasa haendelei tena kuumba kwa muujiza. Mfano mwingine ni kupasuka kwa bahari ya Shamu na mto Yordani. Mungu alifanya miujiza hiyo kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kuvuka, na hawakuwa na vivuko ili waweze kuvuka katika maji yale. Mfano mwingine ni mana jangwani. Mungu aliwalisha wana wa Israeli jangwani kwa miaka 40 kwa njia ya kimuujiza. Alifanya hivyo kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya wao kupata chakula. Lakini pindi walipofika katika nchi ya ahadi, chakula hicho kilikoma. Kwa muda wako utasoma kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 12 kung'amua jambo hilo. Vivyo hivyo hata katika kipindi cha Agano Jipya, miujiza yote ilifanyika kwa sababu au kwa muda maalum. Kwa sababu na kwa muda maalum. Hapa nitajadili kidogo kuhusu muujiza wa kutoa pepo pekee. Kuhusu miujiza mingine tutajadili katika vipengele vingine. Katika Agano Jipya ndiyo sehemu pekee tunaposoma kwa wingi au tunaposoma kuhusu pepo wachafu wakiwa wamewaingia watu au watu kupagawa na pepo wachafu. Kabla na baada ya karne ya kwanza na huenda hata karne ya pili mwanzoni, hatuoni tena watu wakipagawa na pepo kama tunavyosoma katika vitabu vya Agano Jipya. Kwa nini? Sababu ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, pepo ni malaika waasi ambao Mungu aliwafungia wasiwe na uhuru au wasiwe huru baada ya kuasi kwao. Yuda 1 mstari wa 6 anazungumza kuhusu hilo, na Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 anazungumza kuhusu kifungo hicho, na Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9 anazungumza kuhusu kifungo hicho cha pepo hawa wachafu. Mungu aliwaruhusu kwa kipindi maalum ili awaoneshe wanadamu kuwa ufalme wa shetani umekwisha na sasa unasimama ufalme wa Mungu, yani kanisa. Mathayo sura ya 12 mstari wa 28 unaonesha kuhusu jambo hilo. Lakini kuna maandiko mengine ambayo yanadokeza pia kuhusu jambo hilo. Mathalani, Zekaria sura ya 13 mstari wa 2 inadokeza kuwa pepo waliruhusiwa kwa muda tu mpaka siku ya Bwana. Sasa hii ni kwa ujumla wake kipindi cha Bwana, kipindi cha Kristo. Pepo waliruhusiwa katika kipindi hicho ili Mungu aje kujidhihirisha na ufalme wake.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 29 na Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13 na Luka sura ya 8 mstari wa 31. Aya hizi zote zinadokeza kuwa katika siku za Yesu muda wa pepo kurudishwa kifungoni ulikuwa karibu. Kumbuka Zekaria 13:2 anaonyesha kwamba pepo waliruhusiwa. Anazungumza pale katika Zekaria kwamba atawafukuza pepo wote katika nchi. Na katika Mathayo, Marko na Luka tunaposoma, pepo hawa mara kadhaa wamenukuliwa wakimsihi Kristo asiwahukumu kwenda shimoni kabla ya wakati wao. Maana yake ni kwamba walikuwa karibu kurudishwa katika kifungo chao. Kumbuka hapa tuzungumzi kifungo cha kimwili, tunazungumza kifungo cha kiroho. Luka sura ya 10 mstari wa 18 inaonesha utawala wa shetani ukianguka kwa sababu pepo walikuwa wakitolewa. Mtakumbuka watu wale walipokuwa wametumwa na Yesu kwenda huko na huko kuweza kuhubiri, wakarudi wakiwa na furaha, wanasema pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawajibu akawaambia kwamba amemuona shetani akianguka kwa kasi kama umeme. Sasa hiyo ilikuwa ni ishara ya utawala wa shetani kuweza kuangushwa. Kwa hiyo pepo hao walikuwa wapo katika vifungo. Kwa hiyo ni madokezo haya. Mara baada ya kusudi la kuachiliwa kwa pepo kukamilika, wote walirudishwa tena katika kifungo chao cha milele. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza na mstari wa pili vinatutanabaisha kuhusu jambo hilo. Pepo hawakuwa wakitolewa pasipo nguvu za miujiza. Marko sura ya 16 mstari wa 17, ni Yesu ndiye alitamka kwamba ishara hizi zitafuatana nao. Lile neno ishara linamaanisha nini? Linamaanisha karama zile zitafuatana na watu wanaoamini. Moja ya karama iliyotajwa katika Marko 16:17 ni kutoa pepo. Kwa hiyo hawakuwa wanatolewa kwa nguvu ya kawaida, isipokuwa walikuwa wanatolewa kwa nguvu ya kimuujiza kwa mtu mwenye karama hiyo ambayo aliipata kwa kuwekewa mikono na mitume. Kwa hiyo Mungu aliporuhusu watu au mapepo yawaingie watu, vile vile aliwapa baadhi ya watu nguvu ya kuwatoa. Kwa hiyo ikiwa nguvu ya kuwatoa pepo hawa haipo, basi ni mantiki kusema kwamba pepo ingawa wako hai, lakini wako kifungoni, hawawezi kuwaingia watu leo hii. Kudai kuwa pepo bado wanawaingia watu leo hii ni kudai kwamba ufalme wa Mungu haujaja na kwamba karama za kutenda miujiza zingali bado zinapatikana kwa njia isiyokuwa ya mitume peke yao. Na nadhani kusema hivyo itakuwa ni kujikanganya na Biblia inachokuwa inafundisha. Ndugu yangu mpendwa, nimeona niweke utangulizi huu ili baadaye tunapokwenda kuingia kwa ndani kuanza sura ya 12 aya kwa aya mpaka sura ya 13 na ya 14, tuwe na msingi imara wa somo tunaloliendea. Asante na Mungu akubariki, na karibu kwa maoni ama maswali.